Nyumbani mwa Bwana. Baada ya kutoka kanisani, anaipaki kama ni chini ya godoro anajua yeye, chini ya meza anajua yeye, anaipaki anapojisikia yeye, ili Jumapili tena aione. Haleluya.
Amen.
Ni ukweli usiopingika. Na kama ni uongo niambie, wiki hii umesoma mstari gani? Usibahatishe. Umesoma mstari gani? Kuna mtu anijibu Yakobo. Yakobo ngapi? Yakobo ngapi? Haleluya. Ndio utajua kwamba Jumapili ndio watu wanakung'utaga Biblia.
Amina.
Amen. Kwa ajili ya kuja nyumbani mwa Bwana, alafu akirudi anairudishia chini ya uvungu wake au popote chini ya meza, wapi mezani, kwa ajili ya Jumapili ijayo. Sasa mimi nataka nizungumze na wewe. Kwanza nitaanza kuzungumzia akili yako.
Akili.
Anayeandika andika akili yako.
Akili yako.
Unayeandika andika akili yako. Mithali 12:8, naomba unisomee haraka. Yeyote aliyepata, huo umepata kwenye simu, umepata wapi? Soma, wakuletee microphone usome. Mwenye Biblia, nikiuliza wenye Biblia hapa ni hatari. Mithali 18, 12 mstari wa 8. Mithali 12 mstari wa 8. Nataka nizungumzie akili yako. Mithali 12.
Neno la Mungu linasema
Kwa sauti.
Neno la Mungu linasema mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake,
Mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake.
bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa.
Mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake. Kwa leo nataka nizungumze kidogo na akili zako. Naenda kipengele baada ya kipengele kwa haraka. Akili yako inawazaga kufanya nini? Akili yako unapotenda inakutuma kutenda vipi? Haleluya.
Amen.
Akili yako huwa inakufanya uamue lipi? Uwe na maamuzi gani? Mazuri au mabaya? Ya kukuaibisha au ya kukuimarisha? Ya kukufanya usifiwe au ya kukufanya udharauliwe? Akili yako. Akili yako unapoenda katika kazi, kazini, kwenye biashara, inakufanya ufanye nini? Akili yako, akili. Amen. Biblia inasema kila utendalo utende kwa akili.
Amina.
Amen. Sasa sijui wewe akili unaitumiaje? Unapokuwa unatenda katika utendaji wako, akili yako unaitumiaje? Je, akili yako unaitumia wewe au kuna mtu anaitumia? Maana kuna watu wao wanatumia akili za wenzao. Anaitumia akili ya mwenzake kwa kumshauri ujinga. Anaitumia akili ya mwenzake kwa kumwelekeza ujinga. Anaitumia akili ya mwenzake kwa kumwambia afanye ujinga. Kwa wewe sasa, kwa sababu hautumii akili yako vizuri, inasababisha unafanya vitu vya kudharauliwa. Rudia huo mstari. Rudia 12:8. Kwa sababu hauitumii akili yako vizuri, inakufanya uwe na maamuzi ya kudharauliwa. Inakufanya uamue ujinga. Twende.
Neno linasema mtu atasifiwa kadiri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa.
Akili yako ikikupa akili ya ukaidi, ukawa mtu mkaidi, ukawa mtoto mkaidi, kijana mkaidi, binti mkaidi, mama mkaidi, baba mkaidi, utadharauliwa. Haleluya. Akili. Akili ndo kila kitu. Unapokuwa unataka kufanya jambo, anza na akili yako. Sema na akili yako. Iambie akili yangu, naomba uamue vizuri. Akili yangu nipeleke nitende vizuri. Akili yangu nipe kuishi vizuri. Akili yangu nipe kufanya kazi vizuri. Akili yangu nipe kutimiza maono yangu vizuri. Akili ndio kila kitu katika maisha yako. Nitapiga story na wewe kuhusu uvivu.
Uvivu. Amen. Na kwenda kipengele namba 2, uvivu. Mithali 12:24. Mithali 12:24.
Neno la Mungu linasema, mkono wa mwenye bidii utatawala.
Mkono wa mwenye bidii utatawala. Sasa mtu mwingine ni mvivu, mikono yake inashindwa kutawala. Kwa ajili ya uvivu wako, mikono yako inashindwa kutawala. Ukisikia baridi tu ile asubuhi, hutaki hata kuamka kwenda kazini, kwenda kibaruani, hutaki kuamka kwenda kwenye biashara, hutaki kuamka kwenda shule, na mikono yako unaikumbatia namna hii. Sijui unanielewa? Yaani mikono unaikumbatia, unavuta na shuka, unajifunika kwa ajili ya uvivu. Kwa mikono ya mwenye bidii inapotawala, acha wivu. Wewe si ulijikumbatia? Wewe si mvivu? Si ndio? Sasa yule mwenye bidii baridi yake anaamka anaenda. Si ndio? Hata kama amechoka anaamka anaenda. Mama anaamka anaenda kazini. Kijana anaamka anaenda kazini. Baba anaamka anaenda kazini. Binti anaamka anaenda kazini. Akifanikiwa roho inakuuma. Wakati wewe ni mvivu unapenda kujifunika. Jifunike sana. Haleluya. Uvivu, soma hiyo.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Mvivu atalipishwa kodi. Ukimwona mwenye nyumba anakuja unanuna, unanuna nini wakati unataka kulala mpaka saa 4? Mwenye nyumba anakuja anataka kodi, unakasirika, hili baba limezidi. Mwache azidi, kwa sababu alikuwa anaamka asubuhi anaenda kufanya kazi, kapata hela kajenga nyumba, hujamsaidia tofali, lipa kodi. Haleluya. Kwa hiyo anapokupa changamoto mwenye nyumba, anakutaka uamke asubuhi ukatafute. Ili ukitafuta akili yako itakuwa imekerwa na baba mwenye nyumba, utatamani.
Uongo kweli? Lakini alikuwa anatimiza jukumu. Musa, usinililie Bwana, una nini mkononi? Nina fimbo, piga maji. Haleluya. Wewe unayo maono mengi, lakini yameishia kwenye daftari, unayaandika tu. Tena wengine mmeanza labda mkiwa darasa la 5, la 6. Nikiwa mkubwa nitafanya hivi, nikiwa mkubwa nitafanya hivi. Umekuwa mkubwa unafanya nini? Haleluya. Usiwe na maono ya kwenye makaratasi. Maono yanatakiwa unyanyuke uyafanyie kazi. Mwaga zege, pata pesa, kaingie kwenye maono. Uza nyanya, pata pesa, ingia kwenye maono. Una kipaji, fanyia kazi kipaji chako, ingia kwenye maono. Haleluya. Una nguvu kwenye mikono, una ujuzi, fanyia kazi ujuzi wako. Mwingine ana ujuzi lakini baridi la asubuhi hataki kuamka. Baba, kuna site ya kujenga. We mama nani hivi umeniajiri? Haleluya. Jamani, kule kuna kazi ya zege. Tafadhali sana, sina mtoto anayenidai. Haleluya. Jamani, kuna kabustani pale, kuna mtu anataka mtu akulimalima ili mradi amsafishie mazingira. Aka sijazaa mimi, ya nini kuteseka? Haleluya. Unaangalia sina mtoto, natesekea nini? Unatesekea nini? Ngoja utakapoanza kupiga msoto. Biblia inasema baba bora huacha urithi mpaka wajukuu zake. Lakini wewe unataka uwe kijana unayevuta blanketi wakati wa baridi. Unataka uwe kijana ambaye hutaki hata kwenda shule. Unategemea nini sasa? Unataka uwe binti ambaye hutaki kusoma, unategemea nini sasa? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Uvivu ni silaha ya shetani anayoitumia kuangamiza wengi. Bwana asifiwe. Amsha akili yako, ipe nguvu mikono yako na miguu yako. Ingia kwenye utendaji, fanya kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi, wewe unakula ugali wa nini? Kazi hujafanya hapo unataka kula. Nani kakuruhusu wakati Mungu anakataza? Haleluya. Bwana asifiwe. Sitaki hata kukuchelewesha. Amen. Lakini naomba usome Mithali 13:4. 13:4. Mithali 13:4. Mimi leo tunapiga story tu.
Neno la Mungu inasema, nafsi ya mtu mvivu tamani asipate kitu,
Nafsi ya mtu mvivu inaishia kutamani tu. Ile nguo nzuri. Ile suruali ni nzuri jamani. Yani ile sketi ni nzuri. Yaani nafsi ya mtu mvivu inaishia kutamani. Haipati. Inapataje? Utapataje kila wakati huna pesa? Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Wewe umeendekeza uvivu, alafu unataka vitu vizuri, utavipataje? Kila kitu kinahitaji pesa. Amen. Kinahitaji utafute pesa. Nafsi ya mtu mvivu utamani na haipati kitu. Inamalizia.
bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Mtu akiwa na bidii nafsi yake itanenepeshwa. Kunenepeshwa sio lazima awe na minyamanyama kama mimi. Kunenepeshwa ina maana humo ndani anakuwa na amani. Kunenepeshwa humo ndani anakuwa na furaha. Kunenepeshwa humo ndani yani ni haleluya muda wote. Haleluya. Kunenepeshwa sio lazima awe na kitambi kama Yohana.
Hapa naenda wanapenda kukataa maonyo. Kukataa maonyo. Unamuonya mtu, unamwambia wewe mtoto wewe, mimi nimezaliwa kabla yako. Naijua dunia kuliko unavyoijua wewe. Wewe umekuja juzi tu wewe. Mwingine yaani uko moyoni tu anakuambia yaani huyu mama naye ana kielele. Yaani ajui kama mimi ningetangulia ningemzaa. Haleluya. Uwe mtu unayependa kuonywa. Mtu asiyependa kuonywa mwisho wake huwa anaaibika. Mwisho wake huwa anaangamia. Kuna mtu mwingine ukitaka uadui na yeye muonye. Yaani ukitaka asikusalimie muonye. Yaani kama ndio maana Biblia ikasema usimuonye mpumbavu maana atakuaibisha. Mtu mwingine ukimuonya unatafuta vita. Hapendi kabisa kuonywa. Ila kukataa maonyo kuna madhara. Naomba usome Mithali hiyo 13:18. Fanya haraka, Mithali 13:18.
Neno la Mungu linasema umaskini na fedhea zitampata yeye akataye kurudiwa.
Umasikini na fedhea vitampata yule anayekataa kurudiwa. Kurudiwa ndo kuonywa, kurekebishwa. Si unanielewa?
Amen.
Wewe unapokataa kuonywa, unapokataa kurekebishwa, umasikini na fedhea ni fungu lako. Haleluya.
Amen.
Nakukera eh? Nakukera eh? Ukikataa kuonywa, umasikini na fedhea ni fungu lako, utatembea nalo. Mtu anayependa kuonywa huwa anafanikiwa sana. Mtu asiyependa kuonywa, mafanikio atayasikia kwa jirani. Kwa sababu ukiwa unapenda maonyo, mtu yeyote atakuonya. Si umenielewa?
Amen.
Mtu yeyote atakushauri. Unaweza ukashauriwa hata na mtoto mdogo, kwa sababu anakujua unapenda kuonywa na akakushauri kitu cha maana. Amen. Ila usipopenda kuonywa, maisha yako yatakuwa magumu sana. Hakuna atakaye kupenda, hakuna atakaye kukubali, hakuna atakaye kusaidia. Amen.
Amen.
Uwe mtu unayependa kuonywa na kurudiwa. Mungu mwenyewe huwa anaonya. Hata Mungu huwa anawaonya watu. Mungu huwa anawarekebisha watu. Mungu anawakungutaga watu.
Amen.
Kwani Yona hakukungutwa? Yona anaelekezwa hataki, anaelekezwa hataki. Kachukua maamuzi yake kwenda Tarshishi. Mungu akamwambia tulia nikuoneshe show. Utakaa kwenye tumbo la samaki siku tatu. Haleluya. Akatumbukizwa ndani ya tumbo la samaki. Siku ya tatu Mungu akaweka kichefuchefu kwa samaki, samaki akatapika nje. Haleluya.
Amen.
Kubali kuonywa, kubali kushauriwa, kubali kurekebishwa. Unamuonya mtoto anakuvimbia. Anavimba mtoto, ananuna, anatamani akutie vichwa ila uwezo hana. Unamuonya kijana anakuona huyu naye kaishazeeka bwana. Lakini pia kuna watu wazima pia huwa hawapendi kuonywa. Haleluya.
Amen.
Ni hatari. Sema ni hatari. Ni hatari sana. Mtu asiyependa kuonywa huwa ana hatari sana. Maisha yake yanakuwa ni aibu na fedheha kama Biblia inavyosema. Tamani kukaa na waliofanikiwa. Kipengele cha naelekea mwishoni. Tamani kukaa na waliofanikiwa. Mithali 13:20. Penda kukaa na waliofanikiwa. Ukikaa na mtu ambaye hajafanikiwa, na wewe sahau kufanikiwa.
Amina.
Iwe kufanikiwa kiakili, iwe kufanikiwa kimawazo, iwe kufanikiwa kiuchumi, iwe kufanikiwa kivyovyote, lakini tamani kukaa na aliyefanikiwa.
Amen.
Iwe kufanikiwa kiroho, tamani kukaa na aliyefanikiwa. Haleluya. Utakapotamani kukaa na mtu ambaye Yule.